Mwanangu, ili ufanikiwe ni lazima ujue kuishi vizuri na watu, lakini kamwe sikuruhusu wala sikushauri uwe na marafiki wengi, kwa sababu kuwa na marafiki wengi ni eneo baya ambalo unaweza kujitengenezea kuangamia kwako kesho au kuangamiza kesho yako. Mwenye hekima mmoja aliwahi kusema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Sasa nakwambia hivi, ninakupa siku hizi 4 awe ameshapatikana mfanyakazi mpya pale, Michael atoke.
Huyo Kidawa wako kama wewe ndo ana adabu, amepata shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Kapewa tuzo ya mtoto bora duniani. Si yupo yule pale anaganga ganga. Sasa kama wewe unataka usia, kama unataka kutoa maneno, kama unataka kutoa sijui ushauri, msubiri Kidawa wako sikaenda shule, akirudi mpe, mkalishe chini mwanao. Mpe usia, mpe maneno yote, lakini mimi uniache na maisha yangu tena mkome. Hizi taarifa kwa wafikiria na mama wenzako wote mtaani kwamba mnikome, mniache na maisha yangu, sina heshima, sina adabu, mimi sio nyinyi au mimi nawakera nyinyi.
Wazazi wako itakuwa kuna sehemu wamekosea wewe. Sio bure.
Kama ambavyo wewe umekosea.
Yaani sio bure. Veni.
Bana niache. Kama ambavyo wewe umekosea kumzaa Kidawa, ndo kama na mwenyewe nimekosea kuzaliwa na wewe mwenyewe umekosea kumzaa Kidawa. Watu wenye noti kubwa sisi hapa.
Inawezekana hii 10,000 ndo nakutia ulimbukeni wewe. Maana naona kama ni mgeni nayo vile. Ndio mzee unaikamata kila siku kwenye miogo.